The Green Voice. Yes, we are green.
Tulikuwa tunaendelea na somo letu ambalo linasema vitu vinne muhimu vilivyoshughulikiwa na kifo cha Yesu. Vitu vinne muhimu vilivyoshughulikiwa na kifo cha Yesu. Ndio somo letu la jana, mbali ya somo lile la kwanza, lakini somo letu la pili ambalo tulianza nalo ni hilo. Na kipengele cha kwanza tulisema Yesu alivalishwa taji ya miiba kichwani. Taji ya miiba kichwani, damu zikamtoka kichwani. Na kwa ishara ile walimvalisha kwa dhihaka taji ya miiba. Walimvalisha kwa dhihaka kwa kumdharau, kwa sababu yeye alikuwa anajiita mfalme, na wao sasa kwa kumdhihaki wakamvalisha taji ya miiba. Nikasema vitu vile waga mara nyingi wafalme ndio wanavitumia, naitwa crown, ile kofia ya kifalme au kitu fulani cha kifalme. Kwa hiyo watu wengi wafalme ndivyo wanavitumia. Sasa yeye kwa sababu amejiita mfalme, wakamvika hicho kwa ajili ya kumdhihaki. Taji ya miiba, damu zikamtoka kwenye kichwa chake. Tukaona kwa sisi inamaanisha nini kwetu? Hii ni ufunuo. Inamaanisha nini kwetu? Ukombozi wa fikra zetu, ukombozi wa akili zetu, ukombozi wa ufahamu wetu. Mungu alikuwa anashughulikia akili zetu, na tulisema akili ya mtu ikifungwa hawezi akafanya jambo lolote la maana. Hawezi, hata akiwa msomi, lakini akili yake ikifungwa unakuta hafanyi vitu vya maana. Ndio maana tunaona watu wasomi, lakini wanavyovifanya ni vitu vya ajabu. Shetani amefunga akili zao. Shetani amefunga akili zao, amefunga fahamu zao. Tukasoma kitabu kile cha Yohana 12:19 mstari ule wa pili. Tukasoma na kitabu kile cha Warumi 1 mstari ule wa 28. Haleluya. Kwa kuongezea andiko, wakati tunaenda kipengele cha pili, ukisoma vizuri Wakorintho wa pili mlango wa 10 kuanzia mstari wa 3 pale, Wakorintho wa pili mlango wa 10 na mstari ule wa 4, tuanze pale. Biblia inasema hivi, anzia mstari wa 3, anasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kila fikra ipate kumtii Kristo. Tukiteka nyara mawazo na kila fikra ipate kumtii Kristo. Sasa hivi tuna uwezo wa kuitisha fikra zetu zimtii Kristo. Tuna uwezo wa kuziamuru fikra zetu, mawazo yetu ambayo kipindi hicho hatukuwa na uwezo nacho, maana tulikuwa tumekamatwa. Lakini kwa damu ya Yesu Bwana alishughulikia fikra zetu. Sasa hivi tunatisha fikra zetu, mawazo yetu tunayatisha kwamba Bwana, haya mawazo mimi wakati mwingine nakamata kichwa changu, ufahamu wangu uwe salama kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ilishughulikia fahamu zetu. Amen. Kwa hiyo kipengele cha pili ambacho Yesu alifanyiwa, alichomwa na mkuki ubavuni. Alichomwa na mkuki ubavuni. Sawa? Ubavuni walilenga shabaha nini? Si kwamba walilenga ubavu. Shabaha yao walilenga moyo.
Wanalenga shabaha kwenye moyo. Kwenye moyo kuna vitu gani? Kwenye moyo wa mwanadamu ndiko kwenye injili. Moyo wa mwanadamu ndiko kuna uwezo wa kutoka mawazo mazuri au mawazo mabaya. Moyo, mbali na kichwa ambacho tunafikiri kufanya hili, kufanya hili, kufanya na lile, lakini kwenye moyo, kwenye moyo ndiko kwenye hazina, ndiko kwenye injili. Yeremia 17 mstari wa 9. Biblia inasema Yeremia 17 mstari wa 9, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kuvisha, nani awezaye kuujua? Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake.
Amen.
Kwenye moyo, ukiona mambo ya mtu yako salama, moyo wake uko salama. Ukiona mipango ya mtu pia inaenda vizuri, moyo wake uko salama. Ukiona mtu ana uwezo wa kufanya vitu vizuri, moyo wake uko salama.
Amen.
Lakini ndani ya moyo wa mtu, mwimbaji mmoja akasema, moyo, moyo, moyo ungewekwa wazi hapa, yaani kila mmoja awe wazi, ajue moyo wa mtu mwingine jinsi ulivyo. Hapa tungekimbiana. Wengine hapa hapa wanamwaza vibaya mhubiri aliyesimama ndani ya moyo, ila moyo umejificha. Wengine hapa hapa wanamwaza mchungaji kwamba mchungaji huyu angeondoka. Wengine hapa hapa wanapigana ngumi kweli kweli kutoka moyoni. Moyo kwa sababu hauonekani, mtu anaweza kacheka lakini moyo umeharibika. Mtu anaweza akakuchekea lakini moyo umeharibika. Tungelijua moyo, nakwambia tungekimbiana. Moyo jinsi ulivyoficha mambo. Kwenye ndoa moyo ungekuwa wazi, mwanaume angemkimbia mwanamke, mwanamke angemkimbia mwanaume. Moyo umeficha mambo mengi. Ndani ya moyo mtu anaweza kumwazia vizuri mwenzake, ndani ya moyo mtu anaweza kumwazia vibaya mwenzake. Ungejua moyo wa mtoto wako anayekuwazia, anasema mama huyu ni heri asingekuwa mama yangu. Ndani ya moyo amemchagua tajiri fulani kwamba huyu angekuwa mama yangu, huyu angekuwa baba yangu. Ndani ya moyo, lakini wewe hujui. Kwenye moyo kuna mambo mengi wapendwa, kwenye wapendwa. Yeremia anasema moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu, nani aujuae? Tena una ugonjwa wa kufisha. Ndani ya moyo kuna ua. Mtu akipokea taarifa zikaingia kwenye moyo zilizo mbaya, anashangaa mtu anadhoofika, anapoteza hata maisha. Haleluya, haleluya. Jamani, kwenye moyo, kwenye moyo, sema moyo. Kwa hiyo Wayahudi walikuwa wanamchoma Yesu mkuki ubavuni, walilenga moyo. Kwenye moyo jamani, ndiko kwenye matatizo. Ukiona wanandoa wanakimbizana, umeanzia ugomvi kwenye moyo. Ukiona binti ameanguka, ugomvi ulianzia kwenye kijana ameanguka, ameacha imani, ugomvi ulianzia kwenye moyo. Alishindwa kustahimili. Watu wameanza kuzidi kwenye moyo na maji. Na nikwambie kwenye ubavu pale walipokuwa wanamchoma Yesu, ndipo kanisa.
Kanisa lilipozaliwa, mwanamke anapozaa maji na damu zinatoka. Wakati wamemchoma Yesu pale ubavuni, yalitoka damu na nini na maji. Nakwambia pale ndipo kanisa lilikuwa linazaliwa. Haleluya, haleluya, sema amen. Kanisa limezaliwa hapo. Bwana ametakasa mioyo yetu. Bwana ametakasa mioyo ya walokole. Ukiwa na mawazo hayo, basi wewe bado haujatakaswa. Damu ya Yesu imesafisha mioyo yetu. Alishughulikiwa Yesu kuchoma na mkuki ubavuni ili mimi niwe salama moyo wangu. Moyo wangu usiwe na mawazo mabaya. Moyo wangu usiwe na hila. Mioyo ya kina Yuda isikuwepo hapa. Yaani mnatembea mnafikiri mko pamoja, lakini hamko pamoja. Kwenye Pasaka hii mioyo ya watu wengi ikapone kwa jina la Yesu. Kwenye Pasaka hii mioyo ya wanandoa ikapone kwa jina la Yesu. Kwenye Pasaka hii mioyo ya wafanyabiashara ikapone kwa jina la Yesu. Come on, hallelujah, hallelujah. Mioyo, ngoja nikwambie hata wachungaji, mioyo hii tungelijua wachungaji jinsi tulivyo. Wachungaji wengi wameharibika, mioyo imeharibika, mioyo imeingiliwa na mdudu. Na Yeremia anasema una ugonjwa wa kuvisha moyo. Nani utambuae moyo? Moyo una ugonjwa na mioyo imeingiliwa. Mioyo ya wachungaji imetamani fedha kuliko Mungu, imetamani fedha, mioyo imeharibika. Niliwaambia juzi, watu mioyo yao ilidanganywa, walijiingiza pabaya. Kutoka huko sasa, kutoka huko ni kazi, kutoka huko ni changamoto. Wameweka maagano, wameweka vitu vya ajabu huko, wameweka maagano, kuchomoka huko kazi. Nikwambie mpendo, ukienda kwa waganga wa kienyeji, waganga wa kienyeji unawafahamu, wanapiga chai, hey, umekuja, ninakupa haka, ninakupa. Sijawahi enda, ila naonaga kwenye mikanda huko. Hey, nimekupa haka, usikiuke masharti, ukikiuka utakufa. Sijui watoto wako watakufa. Sijui nini. Unajiingiza hapo, ukiingia tukidaka hapo, maneno yale yana nguvu, kutoka uwezi. 5 mstari wa 8, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Haleluya, amen. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo kitendo cha kuchoma Yesu mkuki ubavuni, lengo lake ni uponyaji wa mioyo yetu. Sema uponyaji wa mioyo yetu. Moyo wako uponye kwenye semina hii. Kama ulikuwa na vitu vya udanganyifu nini, basi Mungu akuponye. Yohana 19 mstari ule wa 34. Ndipo unaweza ukaona lile kuchomwa kwa mkuki Yesu ubavuni. Lakini kwenye Mithali 4 mstari wa 23, Mithali 4 mstari wa 23 anasemaje? Biblia inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Linda sana moyo wako kuliko kila kitu unaweza kukilinda. Linda sana moyo wako, maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Mungu anategemea moyo wako ili aweke maarifa, ili aweke hekima. Anategemea moyo wako ili aweke huduma, ili aweke vipawa. Anategemea moyo wako.
Bwana Yesu atusaidie. Ninaongea na watu wanaonielewa. Bwana Yesu atusaidie. Ili maisha yako yawe salama, Mungu anategemea moyo wako. Anasema linda sana moyo wako kuliko vitu vyote unavyoweza ukavilinda. Linda, kwa sababu ndiko zinazokotoka chemichemi za uzima. Ukiona mtu mwenye busara, zimetoka kwenye moyo wake. Huyu moyo wake ulio salama hajibu papara. Ukiona mwanamke wanaishi vizuri na mume wake, moyo wake uko salama. Moyo ulioharibika wa mwanamke ulioharibika ana majibu ya jeuri, ana majibu ya jeuri. Tazama jirani yako hapo. Wenye mioyo safi hawana maneno hayo. Akikosa mwanaume wanamtia moyo, wanasema kesho utapata, kesho utakuwa nacho, kesho utakuwa nacho baba, na kuombea Mungu akufanikishe. Ndoa hiyo inakuwa ya baraka. Bwana Yesu atusaidie. Wanatiana moyo. Kijana pambana, mume wangu nakuamini wewe ni komando, najua Bwana zitakutokea, najua unapambana. Leo tumelala na njaa, lakini kesho atakufanikisha. Anaondoka kwa juhudi yote kwenda kutafuta. Amen. Kwenye semina hii mioyo ya wamama ikapone. Kumwambia mtoto wako mwanangu, wewe mwanaume anakuwa na mawazo, hata akili ya kutafuta inakuwa haipo, umemvuruga. Wanafarijiana. Samaria leo hoye kwa Yesu, hoye kwa Yesu. Naona wamama wengi wanapona kwa jina la Yesu. Naona wababa wengi wanapona. Jesus, hallelujah. Wenye mioyo safi hawatukanani matusi hayo. Yesu alichomwa na mkuki ubavuni ili mioyo yetu iwe salama. Mioyo ni midanganyifu, lakini Bwana sisi ameiponya mioyo. Namtazama mke wangu kama malaika, namtazama mume wangu kama ya. Wenye mioyo iliyoharibika wanatukana na watoto wao. Mbwa, si wewe mbwa mtoto wako, mbwa mtoto wako. Mbwa mtoto wako. Mbwa anazaa. Kwa hiyo wewe ukimtukana mtoto wako mbwa, na wewe kwa hiyo ni mama wa wenye mioyo iliyo salama. Tunawatia moyo watoto. Amen. Tunatiana moyo, sema amen. Tikisa jirani yako, mwambie moyo wangu umepona. Basi kama hujapona, damu ya Yesu ya leo iliyomwagika miaka 2000 iliyopita bado ipo kazini, inatakasa mioyo yetu. Bado inatakasa mioyo yetu. Amen. Wazee, bado inatakasa mioyo yetu. Haleluya, haleluya. Bado inatakasa nini? Tunaendelea, tunaendelea. Ni mapambano. Tunaendelea. Amen. Jambo la tatu, kitu ambacho alifanyiwa Yesu ni mikono yake kupigwa misumari. Mikono yake kupigwa msumari. Mikono ya Yesu kupigwa misumari. Misumari ile ilikuwa msalabani, haikushikiliwa na kamba, ilishikiliwa na misumari. Yesu amepigwa mikono yake, iko msalabani, imening'inizwa msalabani, mikono yake, damu zinatoka mikononi, damu zinachuruzika mkononi. Wale Wayahudi walikuwa makatili sana, watesaji, maskari wale watesaji, kikosi maalum cha kumtesa Makatili wananing'iniza Yesu msalabani kwa misumari. Bwana Yesu atusaidie. Nini maana yake? Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 8. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 8. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Kwenye mikono ya mtu kuna siri kubwa sana. Kwenye mikono tunafanya kazi kupitia mikono yetu. Mambo mengi ambayo tunaendesha mara nyingi tunatumia mikono. Kula unakula kwa mikono na vitu vingi sana. Na Bwana anasema ataibarikia kazi ya mikono yako. Bwana Yesu atusaidie. Kwa nini walimpiga Yesu mikono? Wanailani mikono ya Yesu ili mikono yako ibarikiwe. Mtu akifungwa kwenye kazi za mikono yake hakuna kitu atakachoivisha. Anafanya hili haliendi, anafanya hili haliendi, anafanya hili haliendi, anafungua mradi huu hauendi, wenzake mradi huo huo wanatoka, wananunua magari, wanajenga nyumba, wananunua viwanja, wanasomesha watoto. Lakini yeye kila anachokifanya kupitia mikono yake hakiendi, hakiendi. Anajitahidi, ana juhudi zote, anawahi, anafanya biashara zile zile wanazofanya wengine, wanafanya pamoja. Na hao wanaofanya pamoja sio mafilimasoni, ni watu wa kawaida kama yeye. Wao wanatoka, yeye hatoki. Wao wanaenda, yeye haendi. Wananunua viwanja, wanajenga nyumba, yeye haendi. Maisha magumu. Bwana anasema atakubarikia kazi za mikono yako. Kubarikia kazi za mikono yetu sio wingi wa fedha, hapana. Kwamba kile unachokifanya hata kidogo kinaleta matokeo. Kiwe kinaleta matokeo. Unauza nyanya zilete matokeo. Unauza vitumbua vinaleta matokeo. Unauza mchicha inaleta matokeo. Unalima bustani inaleta matokeo. Unauza sambusa inaleta matokeo. Haleluya. Kwa Yesu alipigwa mikononi, walikuwa kama wanamlani Yesu msalabani, lakini shughuli yake alilenga kanisa la sasa kutakaswa mikono yetu, ili kila tunalolifanya lilete matokeo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Kitaleta nini? Matokeo. Hautatabika kuweka ilizi. Sisi hatuwekagi ilizi. Tunaitia damu ya Yesu iliyomwagika Kalvari. Tunaitia damu ya Yesu. Sisi hatuna maji ya kuweka pale kunyunyiza, hatuna imani hiyo. Sisi tunaamini damu ya Yesu. Damu ya Yesu tukiitia kwamba takasa mikono yetu, naenda kufanya biashara. Unafungua duka, unasema Bwana takasa kazi ya mkono yangu, maana umesema utabariki kazi ya mkono yangu, italeta matokeo maadamu mikono yako imetakaswa. Wako wapi walokole katika kanisa la Samaria wangempigia Yesu makofi? Atabariki kazi za mikono. Imetakaswa mikono yako kwa damu ya Yesu, imetakaswa mikono yako. Nenda kafanye biashara mpendwa, nenda kalime bustani Bwana. Hata ugali utakaosonga umebarikiwa, hata kawali unakopika katabarikiwa.
Naona mikono ya wengi inabarikiwa, naona mikono ya wengi inatakaswa, naona mikono ya wengi inaenda kufungua maduka yenye baraka, naona mikono ya wengi inaenda kujazwa baraka. Ya. Wako wapi watu wa Samaria wangemtupia Yesu makofi? Mikono yako ikabarikiwe. Yes. Mioyo yetu imetakaswa, hatuwaziani mabaya hapa. Nikimwona mama yule namuona kama dada yangu, nikimwona kaka hapa namuona kama ndugu yangu. Yesu ametutakasa. Sema amen, sema amen. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kazi aliyofanyiwa Yesu ni miguu yake. Miguu yake alipigwa misumari, miguu yake ilishikiliwa na misumari pale msalabani, ilishikiliwa na misumari. Kwenye tendo la kiroho, kitu gani jamani? Mtu akilemaa miguu lazima atakuwa omba omba, anabebwa kwenye vitoroli, anaenda kuomba. Hata yule ambaye alikuwa anabebwa kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume alikuwa mlemavu miguu na mikono, hawezi akatembea, ila mikono yake ndio ilikuwa na nguvu, alikuwa anaomba omba sadaka. Miguu ina baraka sana, lakini miguu hiyo ikisha kamatwa na vitendo ninavyovisema hivyo, ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 16 pale utaona hawa Paulo na Sila pamoja na nyuma kidogo ukiona kina Petro walifungwa mikono, walifungwa na miguu. Amen. Na Lazaro katika kile kitabu cha Yohana 11, ukifuatilia pale Yohana 11 anasema wakati wa amekufa Lazaro, walimfunga leso, wakamfunga na sanda, wakamfunga miguu yake. Amen. Wakamfunga na mikono yake. Hawa kina Petro waliwafunga kamba mikatale. Jamaa yakagundua siri wakati yako ndani ya hekalu ya gereza, yakaanza kuimba, kamba zikakatika, minyororo ikakatika, ikaachia miguu yao, ikaachia mikono yao. Na shetani anachokifanya ni kufunga miguu. Na nizungumze zaidi kwenye Injili. Kama hauna utayari wa Injili, umefungwa miguu. Biblia inasema katika Isaya 52 mstari wa 7. Isaya 52 mstari wa 7. Anasemaje pale? Sijaona wasomaji wazuri haraka pale. Isaya 52 mstari wa 7.
Isaya 52 mstari wa 7.
Anasemaje?
Jinsi ilivyo mizuri juu ya milima
Jinsi ilivyo mizuri juu ya milima,
miguu yake aletaye habari njema,
miguu yake aletaye habari njema,
yeye aitangazaye amani,
yeye aitangazaye amani,
aletaye habari njema ya mambo mema.
aletaye habari njema ya mambo mema. Ishi hapo. Jinsi ilivyo vizuri juu ya milima ya miguu ile inayoleta habari njema. Sasa shetani alichokifanya ni kufunga miguu isiweze kuhubiri Injili. Sasa hivi watu wavivu hawezi wakahubiri barabarani, hawezi wakashuhudia watu, hawezi, miguu yao imefungwa. Wewe unasema uko nje kuna simba, siwezi nikaenda. Wenzako wanalima, wewe uendi.
Sasa hivi bwana, mvua wamesema haipo, wametangaza kwenye redio, wamesema haipo mvua, siendi kulima, mwaka utaingia hasara. Wanaenda kufanya biashara wenzako, mtakatika, mtakatika, mwanangu ameniongezea baridi kali. 28 mstari wa 6.
Mstari wa 6. Utabarikiwa uingiapo.
Utabarikiwa uingiapo. Anatembea kwa miguu, huwezi ukaibarikiwa bila kuingia. Haleluya.
Amen. Utabarikiwa na utokapo.
Utabarikiwa na utokapo. Tembea. Bwana alishughulikiwa miguu yake, alipigwa na misumari miguu yake ili atoe laana kwenye miguu yako. Uwe mhubiri mzuri, uwe mshuhudiaji mzuri, miguu yako iponywe, miguu yako iwe salama. Haleluya. Ndio utukufu wa Bwana. Miguu yenu iponywe, miguu yenu iwe salama. Tumieni fursa, fanyeni maendeleo, leteni baraka juu ya nyumba ya Bwana, leteni maendeleo kwenye familia zenu. Ni wakati wenu, tumieni, ila msitende ponywa. Kwa jina la Yesu nasema kwenye Pasaka hii miguu yako iponywe, akili yako iponywe, mikono yako iponywe. Bwana achilie damu yake ikashughulike. Pasaka isiwe ya kawaida kama tulizoea kuwa ya kawaida. Leo hii Bwana achilie baraka za ajabu. Pasaka hii ikawe ya tofauti, ikashughulikie maisha yetu, ikashughulikie mipango yetu. Piga kelele, sema amen. Blood of Jesus Christ ishughulike juu ya maisha yetu. Sema amen.
Amen.
Wabulekile obunya yale bwabisire nkisu buno loyubu gono walina
Ono bwalina
omwaka olugwe mu Betelehemu gwe Yesu ingira myangu enumbu ladiye jako gwe Yesu ingira myangu
myangu mno ladije Yakobe Yesu myangu mno
enumbu ladiye jako
yako Vinyamana vivinyoni yalina
ivinya mana na vivinyoni fyalina mono Lori Yesu Kristo mwana gwakya enyuma yalina yimo gwe Yesu ingira myangu enumbu ladije jako
unobe Kristo mwana gwakya yalina Yesu myangu mno ladije Yakobe Yesu
gwe Yesu ingira myangu. Bwana kutana na moyo wako. Inawezekana kuna changamoto unazikuta. Ladije jako gwe Yesu ingira myangu enumbu ladije jako.
Yakobe myangu mno